Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ugomenye shish ndaga mwendaga kukaja kukaja Mwaisa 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 msamiati.
Tunataka tujue mzee wangu shida au kinachopelekea mpaka ukashuti video zako nyingi mkoa wa Mbeya.
Sio shida, ndio raha yenyewe ya kufanya tunachokifanya, kwa sababu tunapata nafasi ya kuonyesha mazingira tunayohitaji, sehemu tunazozihitaji, hasa kwa sababu njia yetu ya mawasiliano, lugha yetu ya mawasiliano ni Kinyakyusa, na Kinyakyusa chimbuko lake ni kimetoka nyanda za juu kusini, ambao Mbeya ndo mama. Kwa hiyo tunapopata video za Mbeya na tunapopata kwenye mziki wetu kuonyesha kila kitu kuhusu Mbeya, unaweza ukaangalia feeling ambayo tunaipata, ndo lile vibe ambalo linawachanganya watu kutoka kwenye video zetu.
Yeah.
Yeah.
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba ukipeleka Mbeya makamera mengi yale shoot, watu wanashangaa sana, mtoto tajiri huyu.
Wekange hey, akukoma ifindu vya basungu nsungu jo mwana uyu nsungu indalama linasio kwamba mzungu huyo mzungu, alafu ana hela nyingi, yani ana makamera yote haya, anapata wapi makamera yote haya? Sisi tumezoea tu kamera tudogo tudogo, na tutakoma ama video yetu yanatoka vizuri. Sasa hizo nyingine tunazijulia wapi uswe mma bakwitu.
Ile vibe linakuwaje pale ambapo mnakuwa mmewasha kamera, mnaanza kushoot alafu watu wanashangaa?
Sisi kwetu hawashangae kwa sababu unajua kwa watu wengine wanapoenda kufanya sehemu kama zile, wanakuwa na wao wanakuwa ni sehemu wanashangaza kwa sababu wanakuwa wako tofauti na mazingira na kila kitu. Sisi kwetu hamna mtu ambaye anashangaa na kila mtu anashiriki, kwa sababu sisi tukinapotokea kwanza tunazungumza mziki ambao wao wanazungumza, tunazungumza lugha ambao wao wanaizungumza, lakini pia sio hatuzungumze tu, hatushiki kuzungumza lugha, lakini tunawapa kitu ambacho wao wanakipenda sasa, lakini kwa lugha yao na kwa namna yao. Kwa hiyo kinachotokeaga sisi tunachopata shida ni kwamba nani tumruhusu aonekane na nani tusimruhusu aonekane, kwa sababu kila mtu anataka kushiriki, kila mtu anataka kushiriki, na ndio maana tuna watu wengi.
Yeah. Kila mtu anataka kuonekana
Sisi hatuishiwi watu, na kwenye video zetu haturudii short kwa sababu hiyo.
kwa sababu watu ni wengi.
Watu ni wengi, kila mtu anataka kushiriki, tunashindwa na tutaendelea kufanya sana, baraka ni nyingi.
Okay.
Yeah.
Kuna namna ambavyo unapata simu nyingi sana za kutokea kule.
Yeah. Na sio Mbeya tu, ni nchi nzima. Ni nchi nzima kwa sababu ni vibe. Watu wanapenda vibe, watu wanapenda energy, watu wanapenda positivity ambayo tunayo na kitu ambacho tunakiwakilisha. Kwa sababu sisi tunazungumza vibe, sisi tunazungumza energy. Unapozungumza sisi, unapotokea tukisema umenye, shish, umeona hiyo?
Yeah.
Kila mtu anacheka, kimenuka. Huyu jamaa kaishaingia humo ndani. Ndio biashara yetu iko hapo.
Nyonyoma alikuwa hivi ujue.
Yeah, kweli, kweli.
Mlikutana wapi?
Matokeo ya sanaa baada ya kuwa tumefanya Ndaga, ni moja kati ya watu ambao walinicheki kwamba da bwana, hebu tufanye remix ya Ndaga na mimi nifanye. Unaona kwa Ndaga jinsi ilivyo tulikuwa tumemaliza, ulikuwa uwezo kuongeza kitu kingine. Lakini tulikuwa tunafikiria sasa baada hapo nafikiria namweka wapi Nyonyoma, namweka wapi Nyonyoma. Na napenda namna ambavyo anafanya kwa sababu anachokifanya hakina tofauti na kitu ambacho mimi nakifanya. Ni ya vile vile sema tunapiga katika nyanja tu tofauti. Kwa frequency zetu ziko sawa. Hata wakati namwambia Daxo tunapoanza kufanya amapiano, namwambia tupige mapiano la kwanza tunalita Mwaisa. Ananiambia Mwaisa tulivyolipiga tumelimaliza. Ananiambia hapa inakuwaje? Ananiambia sasa hapa inabidi Nyonyoma aje amalize, anatakiwa aingize hapa na aingize hapa. Ah, Nyonyoma yule anaongea ongea hata ongeaje itakuwa. Nilikuwa napenda yale maongezi ambayo tulikuwa tunazungumza kabla ya yeye kuja kufanya, kwa sababu kitu hakijawahi kufanyika, ni kitu kipya, na ndio uzuri wa sanaa, inakuruhusu kufanya vitu vipya ambavyo havijawahi kufanyika. Lakini pia hamna mtu ambaye alikuwa anajua matokeo yake yatakuwa ni nini. Itakuwa vizuri, watu watapenda, na yeye je atakaa. Tunashukuru alikaa na hit.
Yeah.
Yeah.
Kwenye video hajaonekana kabisa.
Yeah. Na yule kwa sababu ya kazi zake pia, ingekuwa sijui, ingekuwa rahisi kama tungekuwa tuna character moja ambaye anamwakilisha yeye. Ingekuwa rahisi kumuonyesha. Yeah, ingekuwa rahisi kumuonyesha kwa sababu kwenye video yake ilituruhusu sisi kuongeza ubunifu, kuweka wachezaji wote ambao walikuwa dancers wote walikuwa wanavaa maski ambazo zilikuwa zina nyani, lakini ilikuwa nzuri.
Ila nafikiri ingekuwa nzuri zaidi kama yeye angekuwepo, na kwa sababu yeye amwakilishi, ana character mmoja, tungekuwa na character mmoja ambaye anamwakilisha ingekuwa sawa. Ingawa hata vile vile sawa, kwa sababu hata mtu mwingine angemuona asingeweza kujua pale ni nani ni nani.
Okay.
Yeah.
Noma sana.
Noma sana mzee.
Familia kubwa sana pale MJ Record.
Yeah, MJ Records.
Juzi bana.
Yeah. Kwanza hongera sana kwa serikali kwa sababu tuzo imekuwa ni kilio cha muda mrefu toka tumekuwa na tuzo zile zilizopita. Yeah, imekuwa muda mrefu kabla tujawa na tuzo, na tuzo nyingine ndio hizi hapa, na tunashukuru kwa wao kutambua umuhimu wa tuzo, lakini pia mambo mengine nafikiri ni mambo tu ambayo yanaweza yakarekebishika. Tunashukuru kwa sababu yameanza kufanyika na vitu vimekuwa rasmi, labda ndani ya mwaka mmoja miwili mambo yote yatakuwa yanarekebishika na watu watafanya. Kwa na watu wanavyozidi kuongea kuhusu tuzo, wanapoongea kuhusu makosa yanayofanyika kwenye tuzo, utaratibu kuhusu kwenye tuzo, hiki ndio kipindi cha kusikilizana sasa, kwa sababu ni tunaelewa kabisa kwamba ndo wanaanza, ndo mwanzo mgumu, lakini sasa sikio liwe kwa watu, tuweze kusikilizana, tujenge kitu kizuri ndani ya muda mfupi, vitu viweze kuwa katika sehemu ambayo standard ambayo iliyopo katika nchi nyingine pia.
Yeah. Watu wanapenda sana showbiz kwa Tanzania.
Yeah, kweli.
Tanzania haipo huko.
Kwa sababu ya namna ambavyo mtu anachagua kufanya. Unajua mziki ni biashara. Biashara ya mziki ni imetengenezwa na ni mfumo ambao kuna mfumo wa watu ambao kwenye huko katika biashara ya mziki. Inatakiwa ufanye biashara hapa, uuze, ukiuza ufanye showbiz. Ni biashara, ni mzunguko wa hela. Soko, watumiaji, manunuzi. Soko, watumiaji, ni mzunguko. Na namna ambavyo tunafanya sisi biashara yetu, showbiz yetu sisi haipo kwenye kuonyesha kama watu wengine wanavyofanya. Ndio maana sisi tunaona Yeah, kwa sababu ya kitu ambacho tunakiwakilisha.
Yeah, nini?
Sisi tunaiwakilisha jamii. Ndio maana unaweza kuona posti zetu, sehemu zetu, tuko na watoto Mbeya, tuko Mbeya na mashughuli za kijamii, tuko Mbeya na wazee, kwa sababu sisi mziki wetu na uwakilishaji wetu ni wa jamii moja kwa moja, ni sehemu ya jamii. Kwa hatuna hizi, hauwezi ukatukuta na macheni mengi, marangi mengi, kusema tunakuja hapa na mabouncer sijui manini, sio namna ambayo tunafanya sisi. Sio uwakilishaji wetu wa sanaa yetu.
Okay.
Yeah.
Wanakuambia kuna namna ambayo mtu anafikia ile brand.
Yeah, ni kweli.
Kama vile kuonekana na mabouncer sehemu.
Mimi mwenyewe kipande natoka Mbeya, na sisi watu wetu wa Mbeya watu wote wanaelewa. Si unaona wewe kama wangu wewe inanili bakete kanunu bakuketa kanunu. Bakete kanunu, waangalie vizuri, waangalie vizuri. Natoka Mbeya Mnyakyusa, nimekuzwa na maparachichi, nimekuzwa na ndizi, nimekuzwa na miogo, nakula vitu natural. Mimi mwenyewe kipande, sihitaji bouncer kunilinda. Na nilinda nini kwa mtu kama huyu? Kipande namna hii. Naelewa. Alafu brand yetu sisi tunahitaji watu. Mimi nimezungukwa na watu muda wote. Niko nyumbani nazungukwa na watu. Niko kwenye jamii nazungukwa na watu. Hasa unapokuwa na mtu ambaye anawazuia watu inakuwa sio sehemu ya kitu ambacho nakifanya. Nachokifanya mimi ni cha watu na kinawakilisha watu. Kwa muda wote ambao nakuwa nimeconnect na watu nakuwa niko nyumbani. Sihitaji mtu ambaye ananitoa katikati ya kati yangu mimi na watu.
Yeah. Hivi kuna simu zikiingia kwenye simu yako unakuwa upokee, eh?
Yeah, kweli.
Kwa nini?
Inafatana kwa sababu muda mwingine unajua katika vitu vyote la muhimu kuliko vyote kwetu sisi ni kulinda sehemu tuliopo, mentality, vibe. Kwa sababu mtu mwingine kuna vibe tofauti. Kuna mtu mwingine unajua kabisa kabla hajaanza unajua huyu ana ushawishi mzuri. Negativity nyingi, malalamiko mengi, unaelewa. Tuko hapa kushinda, tunahitaji washindi, tunahitaji watu ambao unampigia mtu simu au unapokea simu ya mtu anakupa namna za kuendelea kufanikiwa, anazungumzia kushinda. Hatuzungumzi bwana hii halitawezekana kwa sababu gani, nataka kuambia litawezekana kwa sababu gani.
Okay.
Ndio maana simu nyingine hatuziokoti. Yeah.
Simu ikipigwa saa 9 usiku wow, inapokelewa?
Sasa saa 9 usiku lazima uwe na pasi ya kupiga saa 9 usiku. Kuna mtu anaweza akapiga simu saa 9 usiku ikapokelewa kwa sababu ya mahusiano. Unajua wewe Swaiba akapiga simu saa 9 usiku na hajawahi kupiga simu saa 9 usiku. Unajua zile. Lazima uokote kwa sababu unajua hamna tabia ya kupiga simu saa 9 usiku. Ila kitu kinachosumbua ni simu za saa 9 usiku afu unakuta ni shabiki fulani hivi.
Da noma sana. Au unajua kile hiyo rafiki kali. Inachofurahisha nyingine sema na enjoy kwa sababu imagine watu ambao wanakujua wako club au wako sehemu fulani, unakuta kuna vibe kumeturn up, linapigwa Mwaisa pale au linapigwa Ndaga, anashindwa kujizuia. Afu mimi mwanangu, unajua mimi na namba yake haiwezekani tapa. Oe Msamiati, oe lakuaje mwanangu? Wale kwa hapa. Tuna enjoy pamoja, tafanyaje? Maisha yetu tunafanya kwa ajili hiyo.
Kuna marafiki una cancel kwenye simu yako?
Yeah, tutapunguza marafiki pia. Ni mmoja kati ya watu ambao sisi tuna marafiki wachache. Ile iwe wazi, tuna marafiki wachache na marafiki wetu ndio wale marafiki wale wale ambao tumekuwa pamoja nafikiri. Kwa sababu ya pia ndio vile vile tumekuwa selective sana kwenye kuchagua vitu ambavyo tunaviruhusu viingie katikati yetu. Yeah. Ni muhimu sana.
Kuna kabaguzi ambako mnako?
Sidhani, hakuna ubaguzi, ni love tu. Watu wanaweza wakaangalia love ambayo tunayo. Angalia watu wa hip hop wote au show zote za hip hop Mbeya ndo zinazofanya vizuri, alafu watu wa hip hop wote wanasema hip hop imezaliwa Arusha. Umeona, lakini love yao kubwa wanaipata Mbeya.
Okay.
Yeah, inaonyesha upendo wetu.
Oh.
Yeah.
Jana bana, juzi tuzo. Mbeya Boy uliondoka na tuzo mbili.
Sio poa. Hivyo hivyo, inama we, hivyo hivyo ruka mpaka chini, hivyo hivyo, aha, inama, hivyo hivyo, bwana. Bomba la kopo, bomba la kopo. Napenda mimi Baddest anachofanya na kitu ambacho napenda zaidi kwa sababu anatengeneza muziki mwenyewe, kwa ana sikio ambalo anasikia siza kabla kufanya, alafu anaofanya kukamilisha picha ambayo yuko nayo. Naheshimu anachokifanya. Nafikiri tukianza kufanya muziki na Baddest itakuwa noma sana. Na hongera sana kwa kuchukua tuzo mbili.
Sawa, kuna namna ambavyo kulikuwa na kamgogoro hivi. Mbeya pia kwa shida akiwa na mgogoro mgogoro, lakini kulikuwa na mgogoro katikati. Sikia kale.
Nani tena na mgogoro Mbeya?
Producer Brother Kaka pale kati na Rayvanny.
Ni hizo kawaida kwa sababu ya kawaida wale watu, afu ni watu ambao wametoka mbali. Wale wana familia, unajua sometimes unaweza ukasikia kuna mgogoro wa Msamiati na Makochari. Unajua, unaelewa tu kabisa kwamba mwisho wa siku mgogoro utaisha, kwa sababu sisi ni watu na ni watu ambao tunaishi, lazima tutofautiane muda mwingine, kwa sababu kila mmoja anafikiria kwa namna yake, ila heshima na upendo upo katika yetu muda wote. Hata kwao pia ni watu ambao wamekuwa pamoja, wako pamoja kipindi chote. Migogoro inakuja inaondoka, sisi tuko pale pale tu. Yeah.
Sababu za kutoonekana viwanja vingi?
Tabia pia, tuko mjini sana, tuko Mbeya sana. Watu wa Mbeya wanajua, sisi tunaonekana Tukuyu, tunaonekana Rungwe, tunaonekana Kisiba pale tukiwa tumepoa, tunaonekana Matema Bichi, ndo mabichi yetu. Hasa hapa mjini hapa wanasema hapa kinini sijui kinini, naogopa nitazama. Nitaogopa nitazama mimi. Nenda zangu pale Koko na nini nitazama. Nitazama. Kama naenda pale tu tumeenda wote na nipate kitu cha kufunga hapa kwenye nanili, kwenye kiuno ili nisije nikazama pale, niwe naelea tu. Puku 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 puku. Pa mjini hapa mama wetu.
Okay. Baada ya Tununu.
Baada ya Tununu tunabadilika kidogo na napenda hii sehemu kwa sababu watu wanazungumza, bwana nimekuwa nafanya hip hop. Tulivyobadilika toka tumefanya Ndaga, Ndaga, Mwaisa, Mtumbadi, Unyakyusa Mwingi mpaka Tununu kwa ni zangu, ano zangu, yano. Kila mtu, vipi mwanangu umeacha rap nini? Au siku rap inakuwaje? Mbona featuring za kufanya na miziki ile na watu? Yeah, nafikiri kuanzia unaofuata tutaendelea kuenjoy. Tutaendelea kuenjoy na tutaenjoy sana sana. Yeah. Kwa Ndaga mwendaga fijo. Asante kwa love, asante kwa support. Watu wataendelea kutufuatilia kwa ukaribu. Tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kama Msamiati, Tununu hii hapa na Msamiati, Msamiati ya Kiswahili, afu Msami ART. Msamiati ni mmoja katika social media zote.
Mziki mpya huu hapa Tununu, mziki ametengeneza Daxo Chale kutoka MJ Records, video kafanya Deo, tumefanya video bora, video kubwa, video nzuri, inapatikana YouTube, iko tayari. Andika msamiati Tununu uweze kuangalia video, inafanya vizuri, inakimbia sana, na wewe usiwe nyuma, nenda kaangalie, acha comment, like, share, tupe feedback yoyote ambayo unakuwa umeiangalia kwenye video. Pia kabla watu walikuwa wanalalamika sana, bana kwenye video zenu tunashindwa kuelewa kwa sababu ya Kinyakyusa. Tununu na subtitle imekuwa muhimu kufanya hivyo. Kuanzia sasa hivi tutakuwa tunafanya hivyo na subtitle, kwa hiyo tutaelewana vizuri, tutaangalia vizuri. Ugomanye shish Ndaga.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.